Zangu watukufu, hata ndugu zetu wa zamani waliosilimu walivichanganya vitu viwili hivi, wakijua kuwa ukishakuwa Muislamu tayari ushakuwa muumini wa dini ya Kiislamu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakatalia. Na warejeza katika sura Al-Hujurat, rejea katika aya 14. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qalatil a'rabu, walisema mabedui katika kipindi hiko, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusilimu, amanna, sisi tumeamini, sisi ni waumini wa dini ya Kiislamu. Maneno hayo mabedui wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusilimishwa, wakajipa cheo cha uumini wa dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anawaambiaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, waambie, lam tu'minu, hamkuwa waumini wa dini ya Kiislamu bado nyie. Nyinyi si waumini wa dini ya Kiislamu. Walakin qulu, na lakini semeni enyi mabedui, aslamna, sisi tumesilimu. Kwa hiyo kitendo cha kuwa Muislamu ni kingine na kitendo cha kuwa muumini wa dini ya Kiislamu ni kingine. Muislamu lazima uchimbe hapo, usome, ujue wewe uko katika fungu gani katika haya. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika aya ile pale mbele akisema, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hakika bado haijaingia imani katika nyoyo zenu. Kwa hiyo hapa tupata dondoo kidogo kabla hatujafika huko mbele. Kumbe unapokuwa muumini kuna imani fulani unatakiwa uwe nayo. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, na mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hatapunguza Mwenyezi Mungu katika matendo yenu chochote. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunatafuta sifa 10 za mtu muumini ili mimi na wewe tujiite na tujinasibu kuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Tunatakiwa tuwe na sifa gani? Sifa 10 hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaja zote katika Suratul Ahzab, rejea katika aya 35 ndani ya Qur'an. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ile, ili uweze kuwa Muislamu, ili uweze kuwa muumini wa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Nini maana ya aya hii? Na ni kwa nini leo tunaizungumza aya hii au tunazungumza nukta hii? Sifa ya kwanza ya mtu kuwa muumini, jambo la kwanza unatakiwa uwe Muislamu. Hauwezi ukawa ni muumini halafu si Muislamu. Kwa hivyo hakuna atakayeitwa muumini endapo hana sifa za Uislamu. Kwa hiyo kwanza tengeneza Uislamu wako usimame barabara, baada ya hapo upige mbio sasa kuutafuta uumini wa dini ya Kiislamu. Innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Sifa ya kwanza uwe kwanza Muislamu. Ndugu zangu watukufu, ajabu tunajinasibu kwamba sisi ni waumini wa dini ya Kiislamu, Uislamu wenyewe hatujui. Leo tukiulizana hapo Uislamu ni nini, mtu hajui. Je, Uislamu, ili uwe Muislamu uwe na sifa gani? Muislamu mtu hajui, lakini anajinasibu yeye ni muumini, yani anavuka daraja moja anakwenda daraja la pili, la kwanza bado hajalikanyaga. Ndugu zangu watukufu, Uislamu ni nini? Na ili wewe uitwe Muislamu unatakiwa uwe na sifa gani? Sifa za Uislamu ziko nyingi, lakini nawarejeza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu sana yenye kujulikana sana, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala khamsi, umejengwa, umeundwa, umetengenezwa Uislamu juu ya nguzo tano au juu ya mambo matano. Haya mambo matano haya ndio zile arkanul islami alkhamsa, zile nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo kwanza, ili uitwe wewe ni Muislamu, kabla haujajiita wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwanza kabisa uwe ni Muislamu kibarabara kwa kushikamana na nguzo tano za dini ya Kiislamu. Kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Lazima ukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Rejea katika shahada yako uliyoitoa, katika hilo unalokiri wewe kuwa ni shahada liko moyoni.
Mtu amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini bado aomba mizimu. Utaombaje mizimu wewe na wakati umesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah? Kama unakwenda wewe kuomba mizimu, maana yake wewe bado haujakiri hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah, haujakiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo apasaye kuabudiwa kwa haki. Leo kuna watu mpaka leo akiomba dua mara ya kwanza ya pili haikujibiwa, anatia shaka juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifikia mahala mpaka mtu anajiuliza, huyu Mungu yupo kweli? Kwa nini mimi naomba sijibiwi kila siku? Mimi naona huyu Mungu hayupo bwana. Lakini watu wa Freemason wakiomba wajibiwa, watu wanaomba mashaitani wakiomba wajibiwa, lakini mimi muumini sijibiwi. Kwa nini? Basi huyu Mungu bwana, mimi na mashaka naye juu ya uwepo wake. Wewe bado haujasema, haujakiri hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah. Kama mpaka leo bado unakwenda kuomba katika kaburi, unakwenda kuliomba kaburi, marehemu bwana, tangu umeondoka watoto wako na wajukuu zako hatuna raha, dunia imekuwa ngumu, wewe bado haujakiri ashhadu an la ilaha illa Allah. Na hapo pana mambo mengi sana tukiyatafuta, ashhadu an la ilaha illa Allah bado haipo katika nyoyo zetu. Ina maana utakapokuwa haujakiri ashhadu an la ilaha illa Allah, umevunja nguzo ya kwanza katika nguzo za Uislamu. Ndugu zangu watukufu, nguzo ya pili, iqamu sala, ni kusimamisha sala ili uwe ni Muislamu wa kweli. Kabla haujajiita muumini wa dini ya Kiislamu, swala tano unazisimamisha kikamilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawagawa watu mafungu mawili. Kuna Waislamu ambao ni washirikina, kwa maana si Waislamu, wanajiita Waislamu kwa majina, na kuna Waislamu ambao ni Waislamu kwa nguzo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alfarqu ma bainana wa baina almushrikina sala, tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na baina ya wasiokuwa Waislamu ni kuswali. Muislamu atatambulika kwa kuswali kwake, asiyekuwa Muislamu atatambulika kwa kuto kuswali kwake. Leo mtu Muislamu anaona kuacha swala jambo la kawaida, na ufikia mahala mpaka mtu akasema afadhali sisi tusioswali kuliko hawa wanaoswali. Wanajipya gani hawa? Ndio kuni kabisa hawa wanaoswali. Eti mtu asiyeswali anajiona ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamdharau anayeswali. Alfarqu ma bainana wa baina almushrikina sala, tofauti ya baina ya Waislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuswali. Kama wewe hauswali bwana, si Muislamu. Tariku sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tariku sala, mwenye kuacha swala, mamkutun, ni mwenye kubugudhiwa, hana salama katika dunia, wala ghairi lislami yamut, na siku anapokufa atakufa akiwa si Muislamu. Kwa hiyo kwanza angalia swala yako kikamilifu ili upate kuwa Muislamu kwanza. Utakuwaje wewe muumini swala yako bado ina wasiwasi? Tariku swala, mtu mwenye kuacha swala ya mutu Yahudia, atakufa akiwa ni Myahudi. Siku unakufa, unakufa katika mila ya Kiyahudi. Wayubathu nasraniya, na atafufuliwa akiwa ni Mkristo. Atafufuliwa akiwa ni Mkristo. Sasa wewe unajiita muumini wa dini ya Kiislamu, sifa ya kwanza ya kuwa muumini wa dini ya Kiislamu, kwanza uwe na Uislamu. Uislamu wenyewe unao? Kwa maneno haya tunazungumza leo, kuna mtu anaswali adhuhuri mpaka adhuhuri, kwa maana leo hatumuoni tena msikitini mpaka kesho. Kuna mwingine magharibi mpaka magharibi, mwingine anaswali anavyotaka, anaswali dhuhuri, lasiri hayupo, anaswali magharibi, isha hayupo, vile anavyotaka yeye. Ukiwa wewe unaswali unavyotaka, unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi, Aljuma mpaka Aljumaa, wewe unaingia katika fungu gani? Unaingia katika fungu la fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Wamefanya nini wenye kuswali? Si twajua kuswali jambo jema. Sasa wamefanyaje tena mpaka ikawa fawailul lilmusallin? Ndiyo, alladhina hum an salatihim sahun, ambao wao swala zao wanazipuuza, ambao wao swala zao wanazichelewesha, wanazisahau. Kusahau swala mkupi? Umeswali ya dhuhuri, lasiri hayupo, yuko magharibi, aliisha hayupo, asubuhi haonekani, asubuhi ni imamu na maamuma wake watatu au wanne tu. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Lazima tusimame barabara. Kuna peponi si lele mama.
Kusimamisha swala tano ni katika mambo yanayomfanya mtu awe ni Muislamu wa barabara. Alladhina hum yuraun, ambao wao swala zao wanazionyesha. Kuna mwingine anakuja msikitini kwa kuonyesha swala yake. Unaonyeshaje swala yako? Kwanza kuna ile ria ya kusema kwamba wewe unakuja kuswali uonekane na watu, lakini pia kuna kuonyesha kwingine swala ni kule ambako mtu anaswali ili afiche vitendo vyake viovu. Ndio alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yuraun, swala zao wanazionyesha. Yaani kuna mtu ile swala yake leo anaitumia kuficha maovu yake kiasi ambacho utakapoambiwa fulani anafanya jambo hili useme ah, haiwezekani. Kwa nini anaswali swala tano bwana? Kumbe yuraun ni kwa ajili ya kuonyesha watu. Kuna watu wanaswali leo lakini wasengenyaji wakubwa. Kuna watu wanaswali leo lakini wazinifu wakubwa. Kuna watu wanaswali leo lakini wanakunywa pombe. Kuna watu wanaswali leo wanafitinisha watu. Tutatokea wapi katika haya tunayoyasema? Na huu Uislamu wetu leo upo? Je, kwa Mwenyezi Mungu kuna kuchanganya haki na batil? Leo unaswali, huku unaswali, huku mchawi, huku unaswali, huku awangia watu, huku unaswali, huku hasidi mkubwa, huku unaswali, huku fitina mkubwa. Uislamu huo ni Uislamu wa vipi, ndugu zangu watukufu Waislamu? Ndugu zangu watukufu, Uislamu ana sifa nyingi kama tulivyoeleza. Ili upate kuwa muumini wa dini ya Kiislamu, kwanza uwe Muislamu, na Uislamu wenyewe una sifa nyingi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslim, mtu Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye watu wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Jichunguze wewe, majirani zako wamesalimika na shari za ulimi wako? Jamii imesalimika kutokana na shari za ulimi wako, wa yadihi, na mkono wako? Ndugu zangu watukufu, kuna watu tunao humu, lakini mafundi wa kutukana hakuna, mafundi wa kusengenya hakuna. Akikaa kwenye kigingi chake, kila atakayepita aisha hapo. Ukisema kama ni kwenda kutukana, yeye ndio bingwa. Na mwingine anakwambia hivi hivi, anatoka kuswali, anachokozwa hapo nje, anakwambia bwana, wewe mimi unanichokoza, unanijua mimi nina mdomo mchafu. Eti Muislamu huyo anayejiita kwamba ni muumini wa dini ya Kiislamu tena, mimi nina mdomo mchafu bwana, hunijui kumbe, na matusi mapya naweza kutoa, hujawahi sikia hata siku moja wewe. Huyo ni Muislamu gani ambaye watu hawasalimiki kutokana na shari za ulimi wake na mkono wake? Kuna watu hapa wagomvi, jambo kidogo tu ngumi mkononi, alafu anajitia anaswali na anasema mimi ni Muislamu, hali ya kuwa amepoteza katika sifa za Uislamu. Miongoni mwazo ni hizo, watu kusalimika kutokana na shari ya ulimi wake na mkono wake. Aliyehama ni yule ambaye Mwenyezi Mungu akataza usifanye hiki, yeye anafanya hiko. Ukishahakikisha kwamba Uislamu wako uko barabara, umekaa vizuri, sasa sifa ya pili ili upate kuwa muumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika hiyo Suratul Ahzab, katika hiyo aya 35 niliyokuambia rejea, utaona mwenyewe, anasema wal mu'minina wal mu'minat, na waumini waume au waumini wanaume na waumini wanawake. Hiyo ndio sifa ya pili ili uende katika daraja la uumini. Kwa nini tunazungumza nukta hii? Kwa ufupi wa maneno bila kuzunguka, tunasema hivi: mtu muumini sifa yake ya pili hafanyi maasi. Yaani ukijiona wewe unajiita muumini wa dini ya Kiislamu alafu kisha bado unafanya maasi, hata kama Uislamu unao haujawa muumini bado. Kwa hiyo muumini wa kweli hafanyi maasi. Akishakuwa tayari ni Muislamu barabara, anaepukana sasa na maasi ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Na kurejeza katika hadithi inayowatoa baadhi ya watu katika uumini, wale wanaosema sisi ni waumini. Angalia, yako mambo mengi yanayokutoa katika uumini, lakini miongoni mwayo haya ni haya nitakayosema hapa, alafu angalia umo haumo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini akiwa ni muumini. Kwa hiyo jambo la kwanza linalomvua mtu na uumini wa dini ya Kiislamu ni zina, kwa sababu yako madhara mengi sana ya zina, lakini miongoni mwayo ni kwamba mtu wakati pale anapozini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa imani yake. Imani inaondolewa, unaondolewa katika daraja la uumini, huna daraja hilo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, hanywi pombe mnywaji wakati anapokunywa akiwa ni muumini. Kitu kingine kinachomvua mtu na uumini ni kunywa pombe. Haunywi pombe kilevi yani. Tuulizane vizuri. Je, kama tunaleta kipimo hapa tuanza kupimana pale, hatutowapata watu wanaokunywa hata angalau siku moja moja, akizidiwa, akikosana na mkewe, yuwasema napoteza mawazo kidogo. Leo mambo ni makubwa, ni mengi sana huko nyumbani, sijui kama nitaweza kulala bila kupata glasi hata moja. Lakini wewe si Muislamu bwana? Ndiyo, lakini siku moja moja sio mbaya, ni dharura tu hii. Dharura, kuna dharura hiyo ya kunywa pombe kwa kupoteza mawazo, kwa sababu ya kuudhiwa na mkeo. Leo yaumul Eid, siku ya Eid, Muislamu anakunywa pombe, ameondoka na familia yake, amekwenda mahala, amejificha kwenye giza giza kule, anapata glasi moja kidogo, anasema kwa sababu kwa mwaka mara moja haina neno. Hanywi pombe anapokunywa yule mnywaji akiwa ni muumini. Huwezi kuwa muumini bwana kama ni mnywaji. Kwa nini tufichane? Hatuwezi kufichana, ndugu zangu watukufu. Lakini kuna jingine, wala yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'min, pia mwizi hawezi kuiba wakati anapoiba akiwa ni muumini. Ina maana katika jambo jingine linalomtoa mtu katika uumini ni kuiba. Leo kuna watu hapa riziki zetu hatupati mpaka tumeiba, mpaka tumefanya udanganyifu, tumemdhulumu mtu. Wewe ni muumini wa vipi wewe? Haupati kipato chako mpaka umedhulumu, mpaka umesema urongo, mpaka useme hii ni madeni Marekani, kumbe ni madeni China. Kwani ukisema madeni China kuna nini? Mpaka useme hii ni original, kumbe ni feki. Mpaka useme huu ni mchele wa Mbeya, kumbe ni mchele wa Morogoro, ili upate soko ndio upate kula na watoto wako. Uumini gani huo, ndugu zangu watukufu? Mwenyezi Mungu anakataza uongo, wewe unafanya uongo. Muumini anajiepusha na maasi, na hayo ni maasi, na dhulma ni katika mambo makubwa ambayo ni mabaya. Ndugu zangu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Ahzab katika aya 36, wama kana limu'minin wala mu'mina, sifa ya muumini haiwi kwa mtu muumini mwanamke wala muumini mwanamume pindi anapohukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, akisema hili ni haramu au hili ni halali, ayakuna lahumul khiyara, kwamba mtu huyo awe ana khiari min amrihim, katika matendo yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza au ameamrisha. Kwa hiyo muumini anashikamana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha mara moja, na anakatazika na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza mara moja, hafanyi khiari. Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na aliyemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake huyo amepotea katika upotevu wa mbali. Lakini tuondoke swali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, anakuuliza wewe mtu Muislamu ambaye unajiita kwamba ni muumini wa dini ya Kiislamu, asema afatuminuna bibadhi alkitab, je, wewe unaamini baadhi ya maneno katika Qur'ani? Watakfuruna bibadhi, na mengine unayakataa. Unaamini kwamba kuswali vyafaa, lakini kunywa pombe pia nayo yafaa, na wakati Mwenyezi Mungu kakataza huku kahalalisha, au huku katoa amri watu wafanye. Kwa hiyo muumini anajitupa mzima mzima katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Ndugu zangu watukufu,